إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم.
قرآني دستوري به تحلو حياتي، قرآني في قلبي، قرآني في صدري، قرآني دستوري به تحلو حياتي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Ahibati fillah, qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi alkarim ba'da isti'adha wa basmala: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقال ابن عباس في تفسير هذه الآية: النعمة الظاهر بمعنى الإسلام والقرآن، والنعمة الباطنة بمعنى ما ستر عليك من الذنوب ولم يجل عليك بالنقمة. أما بعد، baada ya himdi sala na salamu zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awali ya yote niusie nafsi yangu bila ya kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika miongoni mwa faida kutoka ndani ya Qur'an, wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batina, na akakuenezeeni neema za dhahir na za siri. Ibn Abbas katika kuitafsiri aya hii anasema ni'matu dhahira bimaana al-Qur'an wal-Islam, wa ni'matu al-batin bimaana ma satara alayka min adh-dhunub wa lam ya'jal alayka bin-naqma. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea neema nyingi sana, neema ambazo hazihesabiki, ni nyingi mno. Na ndio Allah mwenyewe katika Qur'ani anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mkiamua kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzimaliza, hamwezi kufikia ukomo wake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asbagha alaina, amezisambaza, amezieneza neema nyingi kwetu. Miongoni mwazo Ibn Abbas akatafsiri aya hii kwa kusema miongoni mwa neema ambazo ni dhahir na ni kubwa mno, neema ambazo ni adhimu mno kwetu sisi ni neema ya Uislamu. Neema ya Uislamu ni neema kubwa mno, neema adhimu sana. Na Uislamu ambao umekusudiwa hapa ni Uislamu ule ambao amekuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Uislamu ambao unautaka wewe, Uislamu ambao umeamua wewe kuishi. Uislamu uliokusudiwa hapa ni Uislamu wa maisha ambayo katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao ameuleta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia manabii wake. Uislamu uliokusudiwa hapa ni Uislamu wa tabia, Uislamu wa vitendo, Uislamu wa maisha yako kwa ujumla, miamala yako, maisha yako yote yawe ni Uislamu. Ndio neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ya kwanza aliyotutunuku sisi, aliyotusambazia sisi. Neema ya pili katika neema za dhahir ni Al-Qur'an, dira ya maisha yetu, mwongozo kamili wa maisha yetu. Qur'an kwa ukamilifu wake ni neema kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Na neema ya siri ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutustiri kutokana na makosa yetu. Ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri kutokana na madhambi yetu. Ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri kutokana na kila udhaifu wetu. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa ameacha wazi lau kwamba tungekuwa tunaonana makosa na madhambi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri nayo katika madhaifu yetu, sisi tungekuwa tunaonana. Al-Qahtani anasema wallahi law alimu qabiha sarirati Na ninaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau watu wangelifahamu yale katika mabaya katika usiri wangu, la abasalamu alayya man yalqani, basi wangelikataa hata kunisalimia. Lakini leo unaweza ukazungumza na mtu ambaye anakuchukia, unaweza ukazungumza na mtu ambaye anakupenda, unaweza ukazungumza na mtu ambaye ana fitna na wewe, unaweza ukazungumza na mtu ambaye ana shari na wewe, lakini hujui katika makosa ambayo anayo, hujui katika yale ambayo anayo, ima anataka kudhuru au ana lake katika yake mabaya juu yako. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri kutokana na makosa na madhambi. Tunayo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kutuwekea kama neema zake kwetu sisi. Wallahi hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ili azidi kutuwekea na kutudumishia neema zake ziendelee kubaki katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ingelikuwa makosa yetu kila tunayofanya Allah subhanahu wa ta'ala anatuadhibu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha mwenyewe katika Qur'an kwa kusema,
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Na kama Allah subhanahu wa ta'ala angaliwaadhibu watu kwa sababu ya yale waliyoyachuma, asingaliacha juu ya ardhi mtu yeyote, asingebaki juu ya ardhi hata mnyama mmoja, lakini yeye anawacheleweshea mpaka ufike muda maalumu aliyowawekea. Wallahi hatuna budi kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Huruma na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kaamua kutustiri kutokana na madhambi tuliyokuwa nayo. Asingebakia yeyote katika hii ardhi kama angekuwa ameyaweka wazi na angekuwa na adhibu kwa kila kosa. Akhira tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe katika yale tuliyokuwa nayo mapungufu, tusamehe katika yale ambayo tunayo miongoni mwa madhambi, na tusamehe sisi pamoja na vizazi vyetu. Wafaqana Allahu ala khair, wallahu tabaraka a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
قرآني نور على نور، قرآني أسمى دستور، قرآني شفاء الصدور، وبه يجلو.